Napenda kutamka rasmi kuwa tarehe, nani anaweza kujaribu? 10,000 kwa atakayejua tarehe, lakini asiwe anatoka ofisi za sensa wala ofisi ya waziri mkuu. Hakuna anayeweza kujaribu. Tarehe 23 Agosti mwaka huu.
Mbiu imeshapigwa kwa Watanzania, twende tukahesabiwe.
Ima tujiandae, wake kwa waume, twende tukahesabiwe.
Mahakama.
Yawakumbusha Watanzania tukahesabiwe mmoja mmoja kwa maendeleo ya taifa letu.
Mahakama.
Yawakumbusha Watanzania tukahesabiwe mmoja mmoja kwa maendeleo ya taifa letu.
Kina mama, kina baba, kina kaka, kina dada, twende
Sasa kwa maendeleo.
Tukahesabiwe kwa pamoja, wafugaji, wakulima, watumishi na wengine, twende
Sasa kwa maendeleo.
Sensa ni maendeleo, kupata takwimu, twende tukahesabiwe.
Tukatimize wajibu.
Sensa ina faida kwa taifa letu, twende tukahesabiwe.
Tukatimize wajibu.
Mahakama.
Yawakumbusha Watanzania tukahesabiwe mmoja mmoja kwa maendeleo ya taifa letu.
Mahakama.
Yawakumbusha Watanzania tukahesabiwe mmoja mmoja kwa maendeleo ya taifa letu.
Kama mnavyofahamu, mwaka huu tutakuwa na census ya watu, ambayo kwetu mahakama ni zoezi ambalo ni muhimu sana.
Wavuvi, walemavu, wazee na watoto, tukahesabiwe kwa pamoja. Wavuvi, walemavu, wazee na watoto.
Wanafunzi, bodaboda, mama lishe, wamachinga. Tukahesabiwe kwa pamoja, wanafunzi, bodaboda, mama lishe, wamachinga.
Ili changamoto zetu zifanyiwe kazi, lazima tuitike wito wa sensa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022.
Hizi ni faida za sensa. Taarifa za sensa ni nyeti.